Hakikisha umesubscribe usipitwe na habari hii hapa, lakini muhimu, naomba salia nami ili uweze kumfahamu kijana mdogo ambaye aliamua kujitoa sadaka na kuingia kwenye chama cha Freemason. Don Dash, mtu anaweza akakwambia pesa inataka mtu ajizile. Unamwambiaje mtu ambaye anaongea lugha za namna hiyo? Au kuna mwingine anakwambia pesa inahitaji mtu mwenye roho mbaya. Unamwambiaje mtu wa namna hiyo anayesema maneno hayo?
Ukiwa na roho nyepesi huwezi ukapata pesa. Kwenye mafanikio yani ya watu uliowaona wamefanikiwa. Hao watu kiziona sura zao lazima uwe na roho mbaya ndio utafanikiwa. Usiwe na roho mbaya huwezi ukafanikiwa, yani never.
Kwenye amri 10 za Mwenyezi Mungu zote, usiibe, usiue, usizini, usiibe mke wa mtu, usitamani na vitu vingine kama hivyo, zote zinahamasisha upendo. Na wewe umetuambia ni mtu ambaye huaga unasali sana, lakini amri 10 za Mwenyezi Mungu zote zinahamasisha tuwe na upendo. Inawezekanaje unakuwa unampenda Mungu na una roho mbaya?
Roho mbaya sijamaanisha kwa ubaya. Roho mbaya, uwe na roho mbaya ya mafanikio. Yani roho mbaya ya mafanikio, yani wewe ukiamka ni roho mbaya tu. Mimi roho yangu mbaya ni mafanikio tu. Sio unaamka eti roho mbaya ya ugomvi, roho mbaya ya kumuonea nani, yani sijui niongee. Yani naongelea roho mbaya ya mafanikio. Nahitaji kuwa kama Mo, nahitaji kuwa kama Aliko Dangote, nahitaji kuwa, wewe hutaki kuwa mtu mkubwa kama kina Mo Dewji, kina Aliko Dangote. Ndio roho mbaya ambayo naongelea.
Mister,
Hutaki, umeridhika na nini? Umeridhika na maiki yako?
nimalizika na hali ambayo ninayo.
Hapana, hapana, hapana. Uwezi, hapana, uwezi. Hapa penyewe umekuja kwangu, boda boda imekuleta. Wewe au kupendelea labda uje na gari yako na drive unanitembelea kwangu mimi kwa Don Dash. Yaani unafika kwangu getini, vijana wangu wanakufungulia unaingia na gari yako wewe. Au umependa kuja tu na boda boda?
Sijapenda, lakini hali yangu ndo imeishia hapa na nahisi nimeridhika.
Sio umerizika. Wewe hujalizika. Hamna mtu ambaye analizikaga. Au umeimuona tajiri yoyote duniani au Bill Gates umeona, au tajiri Jeff akasema amelizika kwenye hela, utafutaji wa hela. Au naweza nikasema ni matilioni lakini hajailizika na hela. Yaani akiamka, akilala akiamka anawaza ni hela tu. Akilala akiamka, hiyo ni roho mbaya ambayo mimi naipendaga siku zote. Yaani mtu akilala akiamka anawaza hela tu. Sasa wewe unaongelea kitu kama kipi?
Don Dash, kwa yule ambaye pengine hajakuona kwenye videos ambazo tumeweza kufanya way back, nataka tumrudishe nyuma kidogo ili angalau aweze kupata mawili machache kutoka kwako, kwa sababu watu wengi wanakuona tu kwenye stori hizi, lakini za nyuma hawajaweza kuzipata. Maamuzi ya kuingia au kuungana na chama cha Freemason ulifanya ukiwa na umri mdogo sana, na ukizingatia naweza nikasema pengine hata familia yako ilikuwa bado inaendelea kukutunza na ilikuwa na uwezo mkubwa wa kukutunza. Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukafanya maamuzi hayo ikiwa una umri mdogo?
Mimi nimepitia maisha magumu sana. Nimepitia maisha magumu sana. Kilichonisukuma mimi ni maisha yangu magumu. Ndio kilichonisukuma mimi kujiunga na chama cha Freemason. Yaani maisha yangu yalikuwa ni magumu sana sana. Maisha magumu naongelea kivipi yani? Mtu anaweza akawa anakula, analala, lakini anasema ana maisha magumu. Umenielewa? Yaani analala, anakula, lakini anasema maisha magumu. Wewe unajua ni nini? Kwa sababu mtu anakula afu analala na anaamka anasema maisha magumu.
Hapati kile kitu ambacho kinampa furaha yake ya moyo.
Ndio nilisha kuambia. Ukitaka upate kile kitu ambacho kinakupa furaha yako ya maisha yote na roho yako ilizike, ni pesa.
Boss Don Dash, onesha pete yako ya Freemason ili angalau watu waweze kuitazama, lakini pia waweze kuelewa wewe ni nani, wasije wakajua ni muhuni tu ambaye ameweza kuvaa joho na vitu vingine kama hivyo. Binafsi naona uko smart, lakini pia mimi waga naaminia sana harakati, kwa sababu mtu ambaye anafanya harakati za upambanaji na mwisho wa siku anafanya maamuzi, basi waga naona ndio mwanaume kabisa, kwa sababu ndio sifa za wanaume. Yaani ukiwa mwanaume sifa kuu lazima uwe mpambanaji. Nimeona pete mbili zinaashiria nini?
Pete ya kwanza utajiri. Pete ya pili upendo, amani na kupenda Afrika nzima.
Ndo kitu ambacho nimekwambia, ndo pete utajiri na vitu vyote ambavyo unaviona na miliki. Upendo, amani na kuipenda Afrika nzima. Tusibaguane.
Mafanikio au pesa zinahitaji ulinzi sana, na tunafahamu kwamba pesa zina roho yake pia. Mtazamaji pia unaweza uka drop comment yako hapo chini ukaniambia kwamba pesa ina definition gani, lakini mimi waga naamini kwamba pesa na yenyewe pia ina roho yake. Pesa zenu mnazilindaje kama chama cha Freemason, na ukizingatia una mabilioni ya pesa? Pesa zenu nyinyi huwaga mnazilindaje au mnazilinda kwa kutumia nini ili angalau zisiweze kuteketea au zisiweze kufanyiwa kitu kibaya zikapotea kwa ghafla au kwa haraka?
Pesa na mali ambazo namiliki au pesa na wanachama wenzangu ambao wanamiliki, kitu kikubwa kinachosababisha ulinzi na usalama. Pesa unapeleka benki kama kawaida, kama pesa zingine. Zile ni pesa ambazo zinatengenezwa. Umeona? Na anayetengeneza ni binadamu. Na usije ukakuta huyo binadamu anayetengeneza pesa sio tajiri, ni mtu wa kawaida tu. Lakini kinachosababisha usalama wa ulinzi wa maisha yako wewe, life, kwa sababu ukiwa na pesa, tajiri, matajiri wengi sana ukiwa na pesa, sijajua usalama wa matajiri wengine, umenielewa? Lakini kwenye chama chetu sisi kitu kinacholinda usalama wa mali zangu mimi, mali za wanachama wengine, kitu kinacholinda ni pete. Pete ndo ulinzi salama tosha.
Lakini pia unavyokuwa na mafanikio fulani, kuna baadhi ya roho fulani zinakufuata au nafsi fulani zinakufuata zikiwa na maana mbaya kabisa, pengine kukuua, kukupoteza kabisa, kukufanya upoteze mwelekeo, direction ya maisha na vitu vingine kama hivyo. Nyinyi kama watu wakubwa, wanafahamu kwamba Freemason ni watu wakubwa na ni watu ambao wameweza kufanikiwa mabilionea. Mnajiimarishaje ili msiweze kupatwa na hizo roho mbaya ambazo pengine zitawasababishia muweze kupoteza direction nzima ya maisha yenu?
Kitu cha kwanza ni kuweke sawa. Kitu cha kwanza ni kuweke sawa. Sisi tunaishi maisha kama ambayo anaishi binadamu mwingine. Ndo kitu cha kwanza hicho. Tunaishi maisha kama anayoishi binadamu mwingine, tena wa aina yoyote. Mimi naenda kanisani. Mimi ni Mromani, naenda kanisani vizuri. Umeona? Na maisha yangu yanaendelea vizuri. Kwa hiyo wewe usije kwa maswali yako wewe ya kunioji ili mimi nitoke kwenye kuwapotosha watu kusema sijui nini na ninachoongelea, naishi maisha mazuri. Umeona, kanisani naenda na zebu langu mimi ni Mromani. Na kitu kingine ambacho kijui, siri ya mafanikio aijuae yule mwenye mafanikio. Na ukiitaka kujua siri, kumdadisi ndani ndani ndani, kiundani kiundani, lazima uwe na vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, imani ya kujiamini wewe kuwa mimi ni mtu, mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke, nahitaji kufikia malengo kama mtu fulani. Unafikia ukiwa na imani. Umeona? Wote tunamwabudu mtu huyu mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu, muumba wa vitu vyote unavyovijua wewe duniani.
Mtazamaji, wanasema life goes on, come back around. Akiwa anamaanisha kwamba njia yoyote ambayo utapitia mwisho wa siku lazima utamtazama tu Mwenyezi Mungu. Mapito yote ambayo utapitia mwisho wa siku lazima utamtazama Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha ni duara na sehemu pekee ambayo ya kukutana basi ni kwa Allah Mwenyezi Mungu anazungumzia, si ndio bandugu? Yes. Hivyo ndivyo tunaelekea kumaliza story na Tajiri Don Dash, na ni kijana ambaye alifanya maamuzi sahihi akiwa na umri mdogo sana, na leo naishia hapo, lakini la muhimu na la maana kabisa, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, usipitwe na updates zetu. Binafsi Don Dash, I can say thanks for your time. Asante kwa muda.
Mimi mwenyewe nimefurahi. Karibu. Najua wananitembelea waandishi tofauti tofauti wa habari, waandishi tofauti tofauti, wengine mimi siwajui, umeshaona. Kwa sababu mimi naweza nikasema vituo vya televisheni hapa Tanzania vimekuwa vingi sana, umeshaona. Kwa hiyo siwezi nikajua huyu alinitembelea anatokea wapi. Kila mtu
Si hapa tuache tu posho.
sio niwaachie tu uposho, manake kijana wangu nda mruhusu awapeleke sehemu yoyote ambayo mnataka, usafiri upo.
Tunashukuru sana.
Na hata kama utahitaji kwenda mkoa wowote kutumia usafiri wangu, mimi nitamkabidhi kijana hiyo kwa kuwapa shukrani, kwa sababu napenda sana mimi, napenda sana kuwa karibu na waandishi wa habari, umeona, na pia napenda sana kuonesha furaha kwa mtu yoyote ambaye anahitaji furaha kutoka kwangu, na mimi napenda furaha ya mtu yoyote. Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Mtazamaji, enjoy your time. Chao na.